Joto la Kariakoo Derby linaendelea kupamba moto kwa kiasi kikubwa, na afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmedally amefunguka na kuweka wazi tayari timu hapo jana imeweza kuingia kambini kuanza mazoezi rasmi kwenda kuikabiri Kariakoo Derby kati yao na wananchi Young Africans, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba tunafahamu ya kwamba ndio ambao watakuwa wenyeji wa huo mchezo. Kubwa zaidi ambacho amekizungumza afisa habari Ahmedally ni kwamba wachezaji wana morali ya kutosha na wanaitaka mechi hiyo ya derby kwa sababu pia kuna hawataki kuingia kwa pressure kutokana na matokeo ambayo waliyapata mara tatu mfululizo ambapo walipoteza mchezo mbele ya Young Africans katika michezo mitatu ya derby ambayo waliweza kukutana, hasa msimu ambao uliomalizika msimu wa 2023 2024. Hivyo kwao itakuwa ni pressure kubwa tena kama wataweza kupoteza mchezo huu wa tarehe 19 mwezi wa 10 2024. Hivyo maswali yatakuwa mengi zaidi, na hivyo wanahitaji kuendelea kujiandaa vyema, kufanya vizuri zaidi, kuhakikisha kwamba wanaenda kupambana na kuondoka na ushindi katika huo mchezo wa derby. Ahmedally ameweka wazi kwamba mchezo wa derby haichukuliwi kama michezo mingine ya kawaida ambayo huwa wanaichukulia tuseme mfano na vilabu hivi vidogo kama mfano KMC wanavyokutana Coastal Union na vilabu vingine JKT Tanzania. Hivyo derby ina utofauti wake mkubwa kutokana na timu ambazo zinakutana, ubora wa vilabu vyote ambavyo vinakutana, lakini zaidi pressure ambayo inakuwepo katika mchezo huo wa Kariakoo Derby. Hivyo sio mchezo kama michezo mingine ambavyo wanaweza kuichukulia, ndio mambo ambavyo yako hivyo. Lakini pia gwiji wa zamani wa Simba King Kibaden ameweza pia naye kufunguka na kuweka wazi kweli kwamba zile goli 5-1 ambazo walifungwa na Young Africans kwa upande wake bado zinamuumiza, lakini kuelekea derby hii ana imani na kikosi chake, anaona Simba wana nafasi ya kwenda kufanya jambo katika mchezo huo wa Kariakoo Derby kutokana na kikosi ambacho kinaendelea kujengeka kila siku kwa namna ambavyo yeye anaweza kukitazama. Lakini pia amezungumzia kuhusiana na kupambania ubingwa na ameweka wazi kwa Simba ambavyo iko sasa hivi na uimara ambao uko nao, wako tayari pia anakitazama kikosi katika mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara 2024 2025. Mambo ndo yako hivyo, ni maoni yako na wewe tujuze kuelekea Kariakoo Derby ambapo joto limeendelea kuwa kubwa ikiwa bado siku kadhaa kuelekea mpambano huo. Tujuze maoni yako, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuweza kuichagua na kuendelea kuifuatilia kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.